Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV na niko uko nami Michael Mgani. Dakika chache mara baada ya kutamatika kwa gemu kali kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union, ambapo Young Africans wameweza kupata goli lao la ushindi dakika za mwisho kabisa, dakika ya 87, Prince Dube akiwapatia goli. Ilikuwa mechi ya aina gani ndugu mchambuzi na shabiki wa timu?
Kiufupi kwanza naweza kusema kwamba game ilikuwa ya upande mmoja.
Okay. Upande upi sasa?
Yani Yanga walidominate game nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa game, kwa sababu Coastal walikuja kwa approach yao ya kukaa nyuma.
Okay.
Na kwenye mpira ukikaa nyuma watu wanakuja kama hivyo.
Lakini uone kama baadhi ya timu za kule kusini, ukizungumzia Prisons, ukizungumzia Mbeya City ambao wameiadapt hiyo method ya kukaa ya kupaki basi, wamekuwa wakipata matokeo. Nini ambacho leo kimesababisha Young Africans wamepata matokeo ingawa basi hili liliweza kupakiwa pale nyuma?
Tuliangalia mechi ya Mbeya City. Yaani wanasema njia nzuri ya kumiliki mchezo ni kujilinda. Na mkae kwenye mchezo, yani nyinyi mmiliki mchezo ndipo mnaweza mkaidominate game na kupata matokeo kati ya alama moja au na tatu zote. Leo kiufupi Coastal walikuja wamekaa nyuma sana. Yaani game wamecheza dakika 90 zote wamekaa nyuma. Maana yake wao walikuwa wanahitaji pointi moja. Wenzao Mbeya City walikuwa wamedominate game, walikuwa wanamiliki mpira. Leo hii wao wamekaa wanasema tunamwacha mmoja mbele, wote turudi nyuma. Waangalie mpira kama nilivyosema vile vile tu, yani ukipigwa mrefu wakina think wanaweka chini mpira wanaanza moja. Yani kwa hiyo yani kiufupi Yanga walikuwa na asilimia 80 ya kupata matokeo kwa siku ya leo.
Na malipohojiwa kocha wa Coastal Union akasema huenda changamoto ni uchovu ambao umesababisha wameweza kupoteza siku ya leo. Wewe unaliona hilo pia? Dakika za mwisho mwisho.
Uchovu. Mbona walitunisha misuli kuanzia dakika ya kwanza imeanza. Sema game haikuwa upande wao.
Okay.
Kiufupi kwa sababu wao wanasema game walikuja kwa ajili ya kuzuia kupata pointi moja. Wameikosa moja. Watu waliocheza vizuri wamepata pointi tatu. Naam.
Bwana, ilikuwa ni mechi ya pekee sana ambapo Young Africans walikuwa wakipush, wanakuja wanakuja, lakini mwisho wa siku jitihada zao zimeweza kuzaa matunda. Unaona hii michakato ya kuendelea kufosi kila siku inaweza ikawasaidia hata huenda wakitoka kule kimataifa ambako mapambano ni makali kama hivi, mechi ambayo huwa inahitaji matokeo ya dakika chache kwa ajili ya kubadilisha matokeo.
Inaweza kawasaidia kwa sababu hata ukiangalia kocha wa Yanga anavyokuja kupanga kikosi chake, huwezi ukazani kwamba Yanga wanaweza kaja kuchukua matokeo leo hii. Imekuwa anabadilisha badilisha sana kikosi, na hiyo inamsaidia yeye kocha kama kocha, hata wataporudi tena kimataifa wanaweza wakafanya vizuri, kwa sababu wanakuwa sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wengi anawapumzisha. Wakina I think unaona wanacheza vizuri. Kibwana leo kauzima vizuri. Kibwana kauzima vizuri. Lakini tunapokuja kuongelea football, haijalishi wewe ni shabiki wa Simba au ni wa Yanga. Sisi tumefungwa leo. Lakini Yanga akacheza vizuri kapata matokeo.
Tumzungumzie Prince Mpumelelo Dube ambaye amekuwa akikosolewa sana na mashabiki wa upande wa Simba, wa upande wa Yanga kwamba afanye chochote, lakini alianza kwa kimataifa akawapatia Young Africans bao moja la muhimu sana, lakini pia leo amewatoa kimasomaso klabu ya Young Africans. Kiwango cha Prince Dube kwako unakionaje, lakini pia support hii kwako unaona inasaidiaje katika performance ya mchezaji?
Kwanza kwenye kiwango cha Dube. Dube ana kiwango bora. Kila siku anacheza mchezo bora sana. Ila kikubwa anachompigia kelele Dube, target ya bao anakuwa hana. Ila kiufupi kwa wenzetu Yanga, kitu kinachowasaidia Dube anaweza kukosa nafasi tano akafunga moja kuliko sisi kwenye timu yetu ya Simba. Tunaweza tukapata nafasi tano na tusipate bao. Huyo Dube kama hivyo kidudu mtu huyo wanasema wenyewe kidudu cha zali. Mtu ukiwa na mchezaji kama yule sawa anakosa. Lakini kuna muda tu atawanyakua watu. Angalia leo hii Dube ambaye anaimbwa kwamba anakosa nafasi, lakini mashabiki jukwaani wamesimama wanamuimba Dube. Kwa sababu kafanya nini? Kawapa pointi tatu.
Siku ya leo bwana, kuna issue ya ajabu sana kwenye ile mechi. Unajua leo Pacome alifichwa.
Hii huenda ikawaelekeza namna gani ambavyo anaweza akafichika pale ambapo akiwa katika baadhi ya mechi.
Hapana, angalia nani huyo Pacome unayemtaja ni mtu ambaye anapenda mpira wa wazi.
Okay.
Leo uwanja ulifinywa, njia zikawa hamna mianya ya kupita. Kwa hiyo kwa game kama ile huwezi kumlaumu Pacome. Angalia alivyokuwa anacheza Max. Max Pacome, watu ambao wanapenda mpira ya wazi, open hey.
Open play, yeah.
Kwa mfano kama leo hivi watu wamefunga njia zote, tunaenda hatuendi, lazima tuwe tunapiga pasi za kupenyeza kama vile ulivyoona ulikuwa unapiga pasi zile machachari yao. Leo tulikuwa toni, watu hawawezi kupiga chenga na kwenda mbele. Hey, watu wamefunga mianya yote, na ndio maana katika matokeo, yani kwenye timu ya Yanga ukitaka wapate shida sana, washike Max, mshike na Pacome, mechi inakuwa ngumu. Leo hii mimi man of the match kapewa Dube, lakini mimi man of the match wangu bado alitakiwa abaki yule yule mechi iliyopita, Duke Oga Abuya.
Nani huyo? Kiungo ambaye anasambaza upendo. Mechi bana imetamatika hivyo, na shabiki hapa ameelezea kwa undani nini ambacho kilisababisha ushindi huu wa Young Africans dakika za mwisho, lakini mafanikio ya Coastal Union kushikilia bomba mpaka dakika ya 87 na mwisho wa siku kuachia. Hao ni Young Africans na hicho ambacho shabiki amekizungumza. Usisahau kusubscribe. Hii ni Michael Epic TV. Bye bye.